Bwana mchungaji Simba, mambo vipi?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanakwenda?
Mungu ni mwaminifu sana.
Tuambie, ubaya ubwela unaendelea au
Ndio maana leo nimeamua kuwahi mapema. Nimewahi mapema kwa ajili ya kufanya maombi, kuzunguka uwanja kama kawaida ili mechi ya leo tuweze kushinda, kwa sababu mechi hii ina mambo mengi. Wenzetu wanacheza kesho. Ni watu ambao tunagombea fito moja. Kwa hiyo lazima niwawahi ili niweze kuwadhibiti, kwa sababu Yanga sasa hivi ni kuidhibiti. Yanga sasa hivi wanaona wivu. Wivu sio kwa ajili ya tu ya mechi za ligi, hata mechi za kimataifa wanaona wivu. Wao si wa mwisho na ndo kwenye table ndio watabaki vile vile. Yaani wao ni wa mwisho, watabaki vile mpaka kundi linaisha. Sasa wanavyotuona sasa hivi wanatuonea wivu. Wivu ulianzia wapi? Wivu ulianzia Taifa hapa KMC. Tulipoanza kushinda mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wameona wivu nao wamekuja wamehamia hapa. Si umeelewa? Sasa mimi nikasema hawa watu ni kuwawahi. Kuwawahi kivipi? Nije saa 5. Kwa hiyo nimekuja saa 5, nimezunguka uwanja, nimeomba, nimefuta mabalaa, nimefuta madude yote. Kwa hiyo uwanja sasa hivi umebaki safi. Kwa hiyo baadaye Simba tutaenda kushinda ushindi mzuri tu wa magoli mengi kwa ajili ya Simba izidi kwenda juu. Lingine ambacho nyinyi hamjajua, Simba ni Simba, Simba ni timu ya CAF.
ya CAF? Kwa nini?
Nini sasa na nini niwaelezeni muelewe sasa. Maana watu wengi sana hawajui. Simba ni timu ya CAF. CAF wanatamani sana Simba iende robo finali au icheze finali. Maana ni timu ambayo kila siku inaibeba Simba. Simba anaenda robo finali kila mwaka, maana CAF hawapati hasara. Kuna mabango mnaona pale Taifa. Yale mabango mnaona pale Taifa yameandikwa totally. Yale yametoka hapo juu, yametoka makao makuu yale ya CAF. Yanakuja pale ili matangazo yatangazwe. Kwa hiyo timu wanaitegemea ni Simba Sports Club. Ndio maana mnakuta sekunde zinaweza kaenda hata sekunde 120 mpaka goli liingie. Si Mzuanda wa CAF. Si mnaelewa mpaka hapo? Huyu mwingine anakaa miaka 28 anarudi mara moja. Kwa hiyo wanamsahau katika ramani zao. Kwa hiyo hili nataka niweke sawa mjue. Simba ni Mzuanda wa CAF. Na juzi palitokea mabishano makubwa sana. Walikuwa wanataka Simba iende World Cup ya vilabu. Wakatoa wakasema sababu ni nini? Inaenda Wydad, inaenda National, inaenda Raja Casablanca, kwa nini Simba siende? Kwa hiyo mvutano ukatokea, mvutano wakina treni wa jiji, treni again wanajua. Mvutano kama mkubwa sana, wakasema tuache mashindano yapite, yanayokuja Simba ataenda. Maana Simba ndio timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Narudia tena. Timu namba 7 kwa ubora barani ni timu kubwa mno. Ila nyinyi mnaichukulia nyepesi sana kwa sababu tunatokea Manzese. Hapana. Simba ni timu kwa sababu sisi tunatokea Manzese.
Kwa sababu tuko pamoja
Tunaona kwamba timu yetu ni ndogo, timu kubwa mno. Mimi naye safiri duniani huko mimi najua.
sana.
Mimi siku moja nimeenda Kameruni, wanaambia unatoka wapi? Naambia natoka Tanzania. Ha, Tanzania. Simba Sports kaambia from Tanzania. Kaambia hey, Simba Sports Club.
Kameruni unaenda kufanya nini?
Wana Kameruni nilikuwa. Mimi kwenye biashara zangu naenda Kameruni. Mimi nchi ambazo naenda Kameruni, naenda Niger, naenda South Africa, naenda Congo, naenda Burundi, naenda Rwanda. Na soko zinazungukaga kote huko. Kote huko kuzunguka nakwambia Simba tu. Ila kuna sehemu moja waliniambia Yanga Afrika, wapi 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 wapi.
Itakuwa Kongo hiyo.
Itakuwa ni Kongo tu hiyo.
Kongo tu hapo karibu.
Kongo, nakumbuka Kongo naambia na.
Kweli mchungaji?
Yaani kote huko wanaifahamu Simba tu.
Itakuwa Kongo.
Hakuna timu nyingine wanaijua. Uambie timu nyingine utai timu gani ambayo wanaifahamu? Ni Simba Sports Club. Sasa hivi niwaambie kitu sasa. Simba ambao wanasema inajengwa. Si ndio hivyo? Wanasema Simba haijamarika. Dar es Salaam, Dar es Salaam hakuna aliyetoka.
Yani inajitafuta.
Ana pointi 6 kavuna Dar es Salaam. Hiyo mnayosema imeimarika haina pointi, ina pointi ngapi? Pointi 2.
Pointi moja.
Pointi moja mbili. Ina pointi 1.
Moja. Alafu haina magoli, inadaiwa magoli.
Si mnaelewa mpaka hapo? Simba ina pointi 6. Hiyo mnayosema imeimarika ina pointi 1. Sasa nani bora zaidi ya wawili?
Anajitafuta au aliyojipata?
Sasa hapo inatokana na michuano uliokuwepo sasa.
Nasema hivi, tuchukulie hivi kwa sababu wachezaji timu zilizoko klabu bingwa na shirikisho ni zile zile tu. Ni zile zile. Yule aliyekuwa huku na huku hana tofauti yote, ni wale wale tu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga hatuko naye kwenye mashindano tena. Yeye anaenda kukamilisha tu ratiba.
Ndio bye bye.
Timu ambayo tuko nayo ni Simba Sports Club.
Ana mechi tatu mkononi.
Ya, timu ambayo tuko nayo ni Simba Sports Club ambayo juzi umeona imeleta raha ndani ya Tanzania. Sio raha kwa Tanzania tu, hata ndani ya Mama Samia. Mama Samia amefurahi na siku ile kaiposti. Kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ukombozi, ndio timu ambayo inawapa Tanzania furaha. Na niwaambie siku ile dakika 75, 80, 90 watu walitoka uwanjani. Wakaenda kufanya interview. Yaani mtu anazungumza interview anakuambia Simba ile haina kitu. Anasikia Kibu Denis kama. Ilibidi tena watu warudi tena ndani, Ilibidi tena watu warudi wapi?
Anaondoka anashangilia.
Ndani. Wamerudi tena ndani. Wale wale washabiki bwana, shabiki ana zamana. Wametoka nje wanaisifia Simba tena.
Sasa sisi anataka ushindi.
Maana yake ni nini ujue? Simba ipo kama haipo. Inashinda kama haishindi. Na tumefanya hivyo ili watu wasiielewe. Kwa sababu miaka nyuma kwa Simba inajulikana. Hata first 11 ya Simba sasa hivi ukiambiwa itaje utaijua.
Haijulikani. Sisi ndo tunaenda hivyo, ndo tunatoka hivyo. Sasa hivi tunaongoza, yani sasa hivi tukicheza mechi zetu tukimaliza, tunarudi kwenye nafasi yetu ya kuongoza ligi. Huyu mwenzako leo naye anashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Sisi tupo kama hatupo. Tunashinda kama hatushindi. Ndio mwenendo wa Simba unaenda hivyo. Hatutaki watu watuelewe. Mpaka first 11 ya Simba sasa hivi haijulikani.
Nyota Elia Mpanzu ndani.
Haijulikani. Haya, habari mpya hiyo ambayo sasa muende nayo. Sasa watu wengine vitu vingine hawajui habari mpya. Habari mpya ni kwamba Max Nzengeli mpya anahusishwa kwenda Simba Sports Club.
Max Nzengeli mpya.
Max Nzengeli mpya anahusishwa kwenda Simba Sports Club. Sasa mimi nauliza, winga huko ampeleke yeye, winga huko ampeleke Elia, wiki huko akae Ngoma.
Osboni au ni
Ah, sio Ngoma, Kagoma. Mava Mbwene namba 8, namba 9 acheze Ateba. Mama yangu. Hiyo Simba itakuwa ya design gani? Kwa sababu Max Nzengeli kama atatokea huku, alafu huku atatokea mtu mmoja anaitwa Elia Mpanzu.
Mpanzu Kibisawala.
Hivi unajua ile assist ya juzi aliyetoa alijua ni nani?
sisi ya juzi.
Yusuf Kagoma aliutuliza yule akamwambia Kibu uko wapi? Niko kule, akaiagizia akatwishwa akawekwa ndani. Ndio Simba leo kwa disia. Mimi ningekuwa labda niko Yanga ningehama, ningehamia Simba. Simba kuna raha. Mimi nakwambia kweli. Simba kuna raha. Mimi mfano labda leo ningekuwa niko neutral labda sina timu. Nasema bana leo bana mimi nataka timu ya kushabikia. Mimi naenda Simba tu. Ndio maana juzi kamuuliza Meja, Meja mwanangu umepotea.
Meja Kumta.
Meja hiyo Simba alikuwa Simba kaenda Yanga.
Meja.
Nabii Meja. Kwa sababu yeye anasema amefuata furaha. Nikamwambia haya, niambie furaha sasa imehama sasa. Huku kuna gundu, umekuja na gundu. Raha imehamia upande wa Simba.
Arudi upande wa pili.
Nikamwambia rudi huku, anaona aibu sasa yuko katikati tu. Simba yupo, Yanga yupo. Kwa hiyo wake aende wapi?
Sina timu.
Nani? Wewe unaoneje Yanga ana furaha?
Unaonaje?
Yanga wana furaha. Hata hiyo mechi ya kesho na nyuki hapa.
Lakini nyuso
Na nani wanacheza na wale?
mashujaa mapigo na mwendo.
Mashujaa wale mashujaa.
Mapigo na mwendo.
Mechi hiyo sare.
Mapigo na mwendo.
Ah, si utaniambia. Mechi za Yanga mimi sijagi. Kwa sababu nikija wale wanaweza kanifanyia vurugu, sijagi. Kwa sababu nimewatabiria mambo mabaya siku zote, kwa hiyo na yanatokea. Kwa hiyo naweza nikaja hapa ikawa tena wakasema yule yule, alafu timu imefungwa nikaja nikapata wakati mgumu. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo Simba anaenda kushinda and then Simba anaenda kukaa juu kama kawaida yake.
Mchungaji, unapomwangalia mpinzani licha kuwa na matokeo mabaya ambayo yuko nayo kwenye NBC Premier League, pengine inaweza kuwa ni advantage kubwa kwenu leo kwenda kushinda.
Hapana, ni mechi ambayo itakuwa sio nyepesi vile vile. Ni mechi si nyepesi, lakini kama nilivyokuambia, Simba anashinda kama yupo, kama hayupo vile. Ndio mwendo unaenda hivyo. Yaani kama yupo kama hayupo ndo anaondoka. Hata mechi ya leo tutashinda. Tutashinda, tutapata magoli mengi sana siku ya leo.
Timu ikiwa tunaweza kusema haina kiwango kizuri, huwa inaonyesha mpira mkubwa mno. Tunaona ilionyesha dhidi ya Young Africans pale Mbeya. Ile wana Simba wamejiandaje kisaikolojia leo kupokea mpira kama ule?
Sisi kwa mechi ya leo hatuwezi kupokea kwa sababu tayari kuna marekebisho mengi sana mwalimu wa Simba kafanya. Kwa hiyo ni mechi ambayo leo tunaenda kupata ushindi mzuri tu. Mimi nikikwambia kitu, sijawahi kusema kitu kikashindikana. Nisikilize, unajua watu muda unavyozidi kwenda watu watakuja kumuelewa mchungaji ni nani. Sasa hivi bado hawajanielewa. Muda unavyozidi kwenda watazidi kunielewa taratibu, wote watakuja watanielewa. Watajua kwamba mimi ninachozungumza kitu. Mimi sijawahi kuzungumza kitu kikafeli. Vyote nilivyozungumza vyote vimefaulu. Sijui labda sijawahi. Ndio maana hata mtu nikimtaribia naweza nikasema utakufa na ukafa. Ndio maana mimi naogopa hata kuzungumza saa zingine. Kwamba nikizungumza maneno yanakuwa ni vile vile. Ndio maana nakwambia hivi Simba siku ya leo anaenda anashinda. Wala hiyo haina shida. Ni idadi tu hatujajua kama itakuwa ngapi. Lakini leo tunaenda kushinda siku ya leo.
Naenda mbali zaidi unamuona lakini Tabora anapokuja huko.
Tabora kama ni miaka ile alivyokuja Mbeya City. Ni vile vile tu. Ni watu wanakimbia afu mwisho wa siku wana. Safari ya Simba mwaka huu ni bingwa. Yaani ukisikia bingwa wa NBC mwaka huu ni Simba Sports Club. Ni wakati tu hujafika lakini Simba ni bingwa.
Na kati ya ndoto mojawapo ya na Tabora United ni kufunga vilabu vikubwa Tanzania, akiwepo Yanga, Simba na Azam. Amebaki kigogo mmoja tu ambaye Simba mlicheza naye raundi ya kwanza na akiwa amekosa wachezaji baadhi. Kama watano nyota ambao wako pale nao wanafanya vizuri mpaka sasa hivi. Pengine wana Simba mnavyotazama kikosi chenu, mnavyotazama kikosi cha Tabora ambacho kila siku kinapata matokeo mazuri, mechi ya 8 mfululizo.
Tokea tufunge wote, bado bingwa hawezi kuchukua. Hata katufunga wote.
Shida sio ubingwa. Mchezo huo
Kutufunga tu. Sisi tayari tushawafunga raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza tuliwapiga 3 tena uwanja huo KMC.
Ndio mliwafunga 3.
Kwa sasa sio wanasubiri nini tena? Wanataka tuwafunge mara nyingine?
Tumemsikia lakini Christina bado kigogo mmoja.
Yaani kwa hivi, yule mwanadada yeye anajifurahisha tu. Kwanza ametoka hapa analia ile mechi ya kwanza. Tumemfunga hapa goli 3 bila. Si ndio hivyo?
Ndio wachezaji, kuna baadhi wa Nigeria pale walikuwa hawajatua bado.
Lakini iliyofungwa ni Tabora United. Simeelewa? Kwa hiyo sasa hivi labda wanataka tuongeze kipigo tu. Kama tuwafunge zaidi ya zile. Ndio wanachosubiria. Sisi tushawafunga. Yule dada anachotamba, anatamba tu kwa sababu kawafunga hao wengine. Hao wakina Yanga, wakina nani ndio kawafunga. Wakina Azam, sio Simba Sports Club. Simba Sports Club hajaifunga. Kwa hiyo wao wategemea labda kuongeza kipigo. Maana mechi ya kwanza tumewafunga, labda tuwafunge mechi inayofuata tena. Yeah.
Okay, sawa mchungaji, shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki sana.